Vipi? Uko sawa? Nasema uko sawa, yani you singular, single, being alone, watching you alone. Unajua watu siku hizi YouTube wamezoea kusema hey guys. When I was being taught about broadcasting, I've done a degree by the, for those who don't know, I have a degree in mass communication. But that doesn't matter because God matters above everything. So, in mass communication, when I was doing my degree back in Uganda, you always address a viewer as one single person. Kama vile tunavyosema mpenzi mtazamaji, we don't say wapenzi watazamaji. So you're not supposed to be saying hey guys, it's hey viewer or hi there, or you presume or you rather think you're talking to one person. Anyways, leo nilikuwa nataka kuongelea kuhusu nini? Nilikuwa nataka kuongelea kuhusu kupendana ama tuseme ndoa ama wanaopendana, lakini si kwa relationship ya watu hawajaingia kwa ndoa. Let me talk about wenye washaingia kwa ndoa because ndoa ni tamu. Yeah. Ndoa ni tamu vipi? Kwanza inaleta utamu saa zile mumekosana. Na mmekosana nini? Huwa mnakosana vitu za upuzi upuzi. Unaweza pata hata mmekosana labda wewe hupendi vitu vyako vikishikwa. Kuna watu wana hiyo personality. Alafu pale kwa fridge ulikuwa umeweka ka yogurt kako, mjamaa amekuja amekakunywa kote, ama manzi yako amekuja amekakunywa kote. Na sasa umetoka job, unajua kuna kakitu kangu ka fresh, unaenda kuingia hivi unapata da empty. So nani alikunywa? Ni mimi. Kwa nini ulikunywa? Mnaweza kosa kitu kadogo. Na kwenda wewe, kwani huwezi nunua kingine sijui nini hivyo. But the sweetness of these things is that saa ingine mtu anakunywanga akijua huyu jamaa wangu atajam. Kama mimi naweza kunywa ya dem ama dem wako. Sasa the other way, sasa jichukulie ni wewe, you that person utaki ama anything, any other mistake unaweza fanyia manzi yako na unajua hii hapendi, then you do it, ana jam. Saa ingine unasemaga nakunywa, si atakasirika, alafu si atakuwa poa. Atakasirika na atakuwa poa, like yeah, mtakasirikiana sahi, but the next time si mtakuwa tu sawa. Those are some of the things, the sweetness za ndoa. Ndoa ni saa ingine kuingia kwa bed unaruka vuu, uko na jasho, unaambiwa uenda koga, ng'ombe mimi nalala hivyo. Toka huyo, ama unanukisha socks. Sijasema hizi vitu najua ziko kwa watu wengi lakini hawataki kuongelea, lakini kuna mambo mengi ukiongelea marafiki, kuna watu wanapitia mambo, ndoa si rahisi, lakini hiyo ndio utamu wake. Unajua pia ukila chakula alafu bila pilipili, pilipili huwa ni tamu. Mmenifanya mpaka nikafikiria kanyama kako na kapilipili ama kamayai kako na pilipili. Wewe, au kamwasho. Sasa ndoa ni hivyo hivyo. Wasikia ikiwa tamu lakini bado yawasha washa. Hiyo kuwasha washa ndio. Saa ingine ukija mkiachana, labda kwa mfano muachane. Sio ndio utaka hivi utakuwa unafikiria zile kukosana mlikuwa mnakosana, zile vitu mlikuwa mnafanya. That's how sweetness. So these things unafikiria kama umetoka, fikiria ukiwa kwa ndoa. Saa ingine enda kaa kando fikiria, sasa ningekuwa nafanya hivi, ningekuwa. Yeah. Think of positive things in your marriage and things will be absolutely. Bye for now. See you next time. It's a wrap.